Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Shule ya ST. CHARLES LWANGA BOYS Secondary School iliyopo kata ya Olasiti mkoani Arusha, ambayo iko chini ya shirika la Mtakatifu Lwanga kutoka Uganda, imefanya mahafali yake ya kwanza tangu ilipopewa jina jipya, huku ikihesabika kama ni mahafali ya 9 kwenye historia nzima tangu kuanzishwa kwa shule hiyo ambayo awali ilifahamika kama Arusha City Boys Secondary School. Mahafali hayo yamehudhuriwa na wazazi, walezi, walimu, wanafunzi pamoja na wageni mbalimbali waalikwa, wakiongozwa na mgeni rasmi Bi Francisca Masika ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na wahitimu hao na kuwahimiza kuendelea kuwa na nidhamu, bidii na kutambua thamani ya elimu katika maisha yao ya baadaye.
Nafurahi kuwa hapa kama mama na nitazungumza na nyie kama mama na si kama mgeni rasmi. Kila siku unapoamka asubuhi, hakikisha siku hiyo ni bora kuliko jana au ipo sawa na jana, kwa sababu kama ni bora kuliko jana, basi umeimprove, na kama inafanana na jana, basi umemaintain. Lakini siku yako isiwe kama mwaka jana, kwa sababu umerudi nyuma. Kwa hiyo kila unapoamka asubuhi, jiulize, naweza kufanya nini katika siku yangu ya leo iwe tofauti na jana au juzi. Kama jana haukupanda mti, leo ukapanda mti mmoja, basi siku yako hiyo imekuwa tofauti na jana, kwa sababu jana haukupanda mti. Kwa hiyo katika kila jambo utakalolifanya, hakikisha kwamba ni bora kuliko mambo mengine umeyafanya wakati uliopita. Iwe katika masomo, muhakikishe kila siku yenu ni bora kuliko jana. Sawa? Umesikia viongozi hapa, mkuu wa shule, mwenyekiti wa bodi, wote wanaongelea kuhusu ndoto zenu. Haijalishi unatoka familia masikini, familia duni, familia isiyokuwa na nyumba bora kama ya rafiki zako, familia ambayo bado mnapanda daladala, haijalishi, ndoto zako zote zina thamani. Ni wewe unaangaliaje ndoto zako. Nilikutana na Father Aaron. Ndoto zenu zote ambazo mnazo ni ndoto zenye thamani, mkimshirikisha Mungu, mkiwa waaminifu, mkifanyia kazi ndoto zenu, mkisikiliza wakubwa na mkiongeza kusali. Kama unataka kuwa na nyumba yako kesho nzuri, unaanza leo kuimagine nyumba yako itakuwaje. Kama unataka nyumba yenye vidirisha vidogo, utaanza kuimagine leo. Kama unataka nyumba yenye mwanga mkubwa pia unatakiwa uanze kuimagine leo.
Kwa upande wa uongozi wa shule, mkurugenzi pamoja na mkuu wa shule hiyo wameeleza historia ya mabadiliko ya jina la shule hiyo na kueleza kuwa hatua hiyo imelenga kuimarisha utambulisho mpya unaoendana na dira ya kuilea jamii ya wavulana walio na nidhamu, maarifa na maadili.
Kwa majina naitwa Brother Aaron Anton Mukundane, mwalimu mkuu wa shule ya ST. CHARLES LWANGA BOYS Secondary School hapa Olasiti, Arusha. Hii shule ilikuwa inajulikana kama Arusha City Boys na wakati huu imechukuliwa na Kanisa Katolika la Arusha na imeweka kwa mkononi kwa watawa wa kiume kutoka Uganda na ni wana Karoli Brothers. Sasa mimi Brother Aaron Mukundane ndi mwalimu mkuu wa kwanza kwa jina pia ST. CHARLES LWANGA. Leo tunasherehekea sikukuu ya mahafali ya kidato cha nne, na hiyo ni mahafali ya kwanza kwa jina pia la ST. CHARLES LWANGA, lakini kwa ujumla ikiwa Arusha City Boys ndiyo mahafali ya 10. Tunashukuru sana wazazi, wageni na majirani wote, marafiki amekuja kusherehekea nasi, na sana sana tumemshukuru mgeni rasmi Madamu Francisca Masika kwa kuwepo kwake kwa sherehe ya leo.
Nianze kwa kuambia kwamba hongera sana. Safari yenu ya miaka 4 mlioanza miaka 4 iliyopita mkiwa vijana wadogo wasiojitambua, mkiwa na miili midogo midogo, sasa mnaonekana mmekomaa kiakili na sasa mnajitambua. Kwa hiyo nawapongeza sana sana, hongereni sana. Najua mmepitia changamoto mbalimbali Kimasomo, kiuelewa, kitabia, lakini mmeweka jitihada kubwa na hadi leo hii mpaka sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea kumaliza kwenu kidato cha nne. Ni jitihada kubwa, mnastahili pongezi. Hongera sana vijana wa kidato cha nne.
Mimi naitwa Faisal Kasim ambaye ni head boy wa Arusha City Boys au kwa jina lingine St. Charles Lwanga. Hii ni mahafali ya 10 kwa shule kwa jina la Arusha City Boys, lakini ni mahafali ya kwanza kwa St. Charles Lwanga. St. Charles Lwanga ni jina ambalo lililetwa na mabrother, ambapo hapo awali ilikuwa inaitwa Arusha City Boys. Mafanikio tuliyopata kutokana na mabrother waliokuja hapa ni pamoja na ongezeko kwa vipindi vya dini, elimu ya ziada kila tutapofungua kila term, na pia wanafunzi waliweza kupata interaction na shule zingine mbalimbali. Hii ilitusaidia sana katika masomo yetu na pia ilidumisha maendeleo yetu. Na
The chairperson of the school board, the head teacher, all religious leaders, all civil servants, parents, guardians, and invited guests. Ladies and gentlemen, good afternoon to you all. Fellow students, esteemed class members, honored guests, parents, ladies and gentlemen. Today marks a milestone in our lives as we celebrate our graduation from this remarkable school. As we stand here, we are not just closing a chapter, we are opening doors to new opportunities, challenges, and dreams. First and foremost, we would like to express our deep gratitude to our Almighty God for guiding us through our academic journey. His divine grace has been our strength, and we are forever grateful. To our parents and guardians, we cannot thank you enough for your unwavering support, encouragement, and sacrifices. Your love and beliefs in us have been the driving force behind our success. It's our greatest joy and honor to make our parents proud. To the school administration, thank you for creating an environment that fosters growth, learning, and excellence. Your leadership has been instrumental in shaping us into the individuals we are today. To our dedicated teachers, your passion for education and your commitment to us have not gone unnoticed. You have taught us not only academics, but also life skills, values, and the importance of hard work. We are forever grateful for your guidance and mentorship. To the local leaders and government officials who have supported us in our school, you still remain a beacon of knowledge and opportunity for our community. To the non-teaching staffs, your behind-scene efforts have been crucial to our success, from maintaining the facilities in ensuring our safety. You have also played a vital role in our education journey. To all religious leaders who have spiritually guided us, thank you for nurturing our faith and character. Your wisdom and counsel have been invaluable. To the neighboring communities, we appreciate your support and understanding your partnership with our school. It has really enriched our experiences and broadened our perspectives. As we move forward, we leave behind a legacy that we hope will inspire the remaining students. To those who will continue on this path, we urge you to seize every opportunity, work diligently, and strive for excellence. Your time will shape your future, so make the most of it. To those who aspire to join our school family, we invite you to become part of this vibrant community. Embrace the values of hard work, integrity, discipline, and respect. As we also conclude, let us remember the words from our school motto: nurture leaders, shape the future. May those words continue to guide us as we embark on our journey and pursue our passions. Thank you and congratulations to the graduation class.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya Uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.